Yes, my name is Muhidin Ibrahim, presenter wa dunia nzima. Ndivyo ambavyo watu wengi wananizoea hivyo na wengi wananiita hivyo. Lakini hii hapa pia ni Line Plus TV na kipindi pendwa kabisa sasa hivi ni The Trend, ambacho kinakuletea zile ambazo zinabamba mjini kinoma noma. Leo niko na mtu mzima Diamond, lakini pia niko na mtu mzima Harmonize. Kuna mengi yamejili na mengi yanawahusu, nikasema kibabe sana nikuletee mwanangu wa faida ili na wewe uwe familia na hiki ambacho kinaendelea. Nikianza na Diamond Platnumz bwana, kama ambavyo tulikuwa tumefahamishwa ama wengi wanafahamu kwamba alikuwa na show Berlin, na ambayo alisema kwenye show hiyo hapo pia angeweza kuzindua ngoma yake kama mna kumbukumbu vizuri. Lakini mambo yamekuwa si mambo, kwa sababu show hiyo hapo imeweza kuahirishwa, na sababu ambazo show hiyo imefanya iahirishwe ameweza kuziainisha kwenye Insta story yake, ambayo ameweza kusema kwamba promoter design kama vile alikuwa amezingua, kwa hiyo hakuweza kufulfill vile vitu ambavyo waliweza kukubaliana ama hakuweza kutekeleza vile vitu ambavyo walikuwa wamekubaliana, na ndiyo maana ameweza kuahirisha jambo hilo hapo. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande wa Diamond Platnumz akiwa kule Ujerumani Berlin, show haikuweza kufanyika. Lakini jambo zuri kuhusu yeye ni kuhusiana na zile tuzo ambazo ziliweza kufanyika za Tma. Ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kutajwa na kukabidhiwa ama kupewa tuzo ya mwanamuziki bora chaguo la watu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema imekuwa ni jambo zuri upande wake, lakini jambo baya ni hilo hapo la show yake kuweza kuahirishwa. Lakini pia ameweza kuomba radhi juu ya kuahirishwa kwa show hiyo, kwa sababu anajua watu wengi walikuwa wanategemea kungekuwa kuna show kali ambayo inamhusu yeye, lakini haikuwepo tena. Kwa hiyo ameweza kuomba radhi mashabiki zake na watu wote ambao walitamani kuhudhuria show hiyo hapo. Lakini tukihamia kwa mtu mzima Harmonize, kama ambavyo tunajua sasa hivi anabamba na kibao chake cha Single Again, ni ngoma fulani ambayo imeenda sana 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 kimataifa. Yes, na show hiyo hapo iliweza kufanyika pale mjini Arizona, Phoenix, ambapo moja ya kigezo ambacho alikitoa ili uweze kuingia kwenye show hiyo hapo lazima uwe single. Kama wewe sio single, maana show hiyo ilikuwa haikuhusu, na watu ilikuwa kama vile wanahisi ni utani, lakini ilikuwa ni serious note kutoka kwake na iliweza kufanyika hivyo. Lakini mtu ambaye alikuwa anadai yuko single, namaanisha Harmonize, kama ambavyo kibao chake kinasema, aliweza kuwastaajabisha watu baada ya kuingia na mdori wenye jinsia ke pale stejini. Watu wengi walishangazwa, lakini ni moja ya aina ya ubunifu ambao wengine wengi tu wamesema kwamba wameipenda sana idea hiyo hapo, kwa sababu hawakutegemea na imekuwa kizazi sana. Kwa Single Single Again ni ngoma ambayo imekwenda kuwa performed pale mjini Arizona na watu wakaenjoy kinoma noma. Harmonize ameibuka kuwa msanii bora wa kiume wa mwaka, japokuwa comments zimekuwa nyingi kwa majirani na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo, utake imekuwa usitake imekuwa. Kubwa ambalo unaweza kulifanya dakika hii hapa ni kusubscribe ili kuendelea kupata yote ambayo yanakuwa yanapatikana hapa kwenye mambo yote ambayo yanakuwa yanabamba bamba kinoma noma mjini, na maanisha yale ambayo yanakuwa na trend. Ukisubscribe unakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu unakuwa mwanafamilia, alafu unakuwa tunakwenda sawa sana. Mimi naitwa Muhidin Ibrahim, presenter wa dunia nzima. Unaweza ukanifollow hivyo pia kupitia Instagram page yangu, lakini vile vile usisahau pia kutufollow kupitia Instagram page official ya Line Plus TV.